Operation tulizozifanya na baadhi ambao tumewakamata, tumebaini kwamba hili rika la watoto ndio wengi unajikuta kwamba wanatumika kwenye usafirishaji wa hizi dawa. Kwa hiyo kwamba, na ndio maana tunashirikiana sasa na jeshi la polisi kwenye programu yao ya familia kwa familia, ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na madhara ya kusafirisha dawa za kulevya, madhara ya kushiriki katika biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia tunaendelea kuelezea kuhusiana na sheria yetu ya dawa za kulevya, athari zake unapokamatwa na dawa za kulevya unafungwa kifungo hadi cha maisha, ili watu waelewe athari ya dawa za kulevya kwamba ukikamatwa unaweza kufungwa kifungo cha maisha, lakini pia athari zake za kiafya kwa yule msafirishaji kwamba lazima aonje ili aweze kusafirisha zile dawa. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye anakuwa mraibu. Lakini pia inasababisha pia usalama wa eneo ambalo wale kunakuwa na watumiaji wa dawa za kulevya wanakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hata uzalishaji wa mali unapungua. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tukishirikiana na wananchi na jamii yote kwa ujumla, ili tuweze kulinda uchumi wetu, tuweze kulinda usalama wetu, tuweze kulinda ustawi mzima wa jamii, lazima sisi sote tushiriki ili kuhakikisha kwamba tunapiga vita dawa za kulevya, hususan watoto ambao wanaingizwa kirahisi zaidi kwenye dawa za kulevya kutokana na tamaa ya fedha. Tukishalinda kundi hili, basi tutajikuta kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa dawa za kulevya. Lakini pia wale wafanyabiashara wakubwa ambao wanawatumia hawa watoto, wao hawa wanaendesha ile biashara kwa remote, na wao tunawaonya pia kwamba tayari tuna orodha ya wafanyabiashara, na hizi operation zetu endelevu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua dhidi yao. Tutakapokamata wale watakapotuambia kwamba dawa wamepewa na nani, na wao pia lazima tutaanza kuwaunganisha kwenye hizi kesi ili tuhakikishe kwamba tunamaliza mnyororo mzima wa matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.